Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bado amepiga kambi mkoani Mwanza, dhamira kuu ikidhihirisha kunadi sera na ilani ya CCM katika kuwatumikia wananchi. Leo hii imekuwa ni zamu ya visiwani. Safari hii kiongozi huyu nia yake ni kufika kila mahala, haijalishi ni maeneo gani, muhimu ni kuwafikishia wananchi ujumbe madhubuti wa lengo la kuendelea kushika dola. Kisiwani Gana maarufu mkoani, wilaya ya Ukerewe, mjumbe huyu amewafikia wakazi wa kisiwa hiki na hapa anadhihirisha dhima na dhamira ya kuboresha huduma za afya ikiwemo ahadi ya kujenga zahanati na vituo vya afya visiwani.
Serikali yetu tumejipanga sana kwenye huduma za afya, na ndio kwa sababu leo tunahitaji ridhaa yako kuifanya serikali iendelee miaka 5 mingine ili tuimarishe huduma za afya ambazo tumeanza nazo, na sasa tunaenda kwenye bima ya afya.
Ukiachilia mbali hilo, bado matarajio katika ilani ya CCM ya mwaka 2021 2025 imejidhatiti upatikanaji wa huduma za usafiri wa majini wa uhakika kwa ajili ya usalama wa wananchi visiwani.
Lakini sasa tumeimarisha usafiri wa visiwani kwenye visiwa vyote kwa kujenga vivuko vya kutosha. Nyie ni mashahidi, tunafufua meli, tunafufua vivuko na tunajenga vivuko vingine. Hata ilani yetu hapa imesema.
Changamoto za upatikanaji wa nishati ya umeme katika visiwa inatambulika.
Serikali imeshasaini mkataba wa ujenzi wa miradi ya umeme visiwani, na kazi hiyo ilifanyika Tabora. Nimemwona waziri wa nishati akiwa na wabunge pale Tabora pamoja na wakandarasi ambao wanakuja kujenga umeme huku.
Hata hivyo, sura ya Ukerewe na visiwa vyake inadhihirishwa kubadilika kila kukicha kutokana na utekelezaji na maboresho ya kila sekta kusimamia tija.
Ndio maana naomba tumpe kura nyingi sana Mheshimiwa Magufuli, mnipe kura nyingi niendelee kuwawakilisha. Tumuunge mkono Mheshimiwa Majura ili kwa pamoja tufanye Ghana hii iwe tofauti. Kama mlivyosikia kwenye ilani yetu ya uchaguzi, miaka 5 ijayo tunaweka kivuko hapa.
Katika kisiwa hiki kufika kwa kiongozi huyu wa ngazi za juu katika chama na serikali sio jambo rahisi kwa wakazi.
Hapa kuja hapa, yani watu wamefurahika, wamefurahi sana, na mimi pia nikiwemo kumuona kiongozi wa namna hii kuja hapa. Inaonekana kisiwa chetu kimepanda hadhi.
Tarajia kwamba mambo yote alivyoahidi, tunatarajia tu utekelezaji.
Tazama mamia na maelfu ya wakazi kutoka hapa katika kisiwa cha Gana, wengi hawaamini na tunaambiwa kwamba kisiwa hiki tangu kuanzishwa, tangu uhuru wa taifa hili hapajawahi kutokea kiongozi mkuu katika ngazi za juu za chama na serikali kufika katika kisiwa hiki. Lakini leo huenda historia ikasimikwa kwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kufika katika kisiwa hiki. Pamoja na kufanya ziara za kichama katika kisiwa cha Gana, mjumbe wa kamati kuu Kassim Majaliwa pia alitembelea kisiwa cha Ilugwa. Sudi Shabani, Star TV, Ukerewe, Mwanza.